Tafadhali, senior members, we are all aware that the government has done a lot of cabinet reshuffle. And this has affected cabinet, this has affected government operations in different ministries. I'm a key witness. You go somewhere, you find today PS amepelekwa hapa. We wanted to give direction as National Bunge la Wananchi. But we know we also have Bunge la Wananchi politics. You know, they plant some people who are under influence of drugs. Kuharibu. Mimi nawaomba, I humbly request you people, let us protect this house. It consumes us a lot of resources and time to come here. We have other things to do. But we come here because we are concerned citizens. We want to give direction where direction goes. When I was contesting for speaker, I had no opponent. So I was not, I was elected and opposed 2023, and people can witness here. We have IEBC. I didn't impose myself to lead you people. True or false? And kama nimeongoza vibaya, muniambie. Kama nimeongoza vizuri, muniambie. So yale mambo tulikuwa tunaongea leo ni mambo ya ubadilishaji ya mawaziri na wale katibu katika wizara. Imeambukiza namna gani utende kazi ya serikali. Hiyo ndio tulikuwa tunaongea. Tafadhali vijana. So can we consume 1 minute each? Useme tunaenda direction gani ndio wengine pia waongee tafadhali. 1 minute. Impacts ya cabinet reshuffle inatu affect namna gani na government operation? 1 minute tafadhali.
Thank you, Mr. Speaker.
Yeah.
Yes, Bunge power. Bunge power. Kwa majina mimi naitwa Daniel, I'm a minority. Thank you, Mr. Speaker, for giving me this time. I think ile tunaongelea hapa ni mambo ya reshuffle. Na tumeona leo kumefanyika between CS wa health na environment. Kumepelekwa Duale. Sisi tunasema vizuri. Tuna watu ambao wamebobea kwa kazi na ambao watu wanajua kazi. Wakati anafanya reshuffle, tunaomba rais afanye kazi kwa uadilifu. Kwa mtu ambaye ako na majukumu na ambaye ataweza ministry. Tutoke hapo kidogo. Tuingie kwa Justin Muturi ambaye alichaguliwa for the first time 1999 akiwa MP by election pale ilikuwa inaitwa Siakago. Jana rais alisema Muturi alikuwa incompetent. Ni vibaya sana, kumbe alikuwa anajua leo vile atafanya. It's too wrong. Mtu ambaye alikuwa IG na unasema hajui ile kazi alikuwa anafanya. Wacha kutafuta kisingizio. Kama unataka kufuta kazi mtu, tafuta njia unafuta mtu. Hiyo ingine, rais anasema anataka kupeana kazi, ana create employment. Saa hii in Mbeere North sasa hakuna mwakilishi pale, wale watu watabaki bila mwakilishi. Yule jamaa lazima apite kwa bunge. Tunajua ile kazi inafanywa pale, lazima apite pale na apate kiti. Si ungetafuta minister mwingine kijana. Kuna vijana ambao wamebobea kazi, wangepatiwa kazi ya public service na waongoze. Tunaomba rais, unapofanya mabadiliko, fanya kwa uadilifu, fanya kazi ambayo inatakikana, at least wananchi waweze kuridhika na kazi. Sisi hatuna shida na wewe, wewe ndio mwenye nyumba, lakini tunaomba pia wakati unafanya hivyo, tupatie mtu ambaye tunajua kwa nyumba akikuja atafanya kazi mzuri. Thank you, Mr. Speaker, na sina mambo mengine.
Thank you very much. Short and clear.
Asante sana Bwana Spika kwa kunipatia muda. Mimi kusema tu ukweli, juzi niliongelea maneno ya reshuffling. Ruto tangu aingie kwa hii uongozi yake hii ya ukora, Duale amepewa reshuffle sijui mara nne ama mara tatu. Mtu atafanya kazi saa ngapi? Kitambo aweke ofisi yake kwa line, ashatolewa. Hiyo ni part ya ufisadi. Huyu mtu akiwekwa hapa anafikiria tu nitaiba kiasi gani hapa before nitolewe. Ruto kazi yake ni kufanya watu hawa watu wake wazidi kuiba, si maneno ya reshuffling. Sababu Ruto ako na watu hawajui kazi totally, hawana yani hawana kila kitu, ni watu wengine hawako. So mi maneno ya kuongelelea maneno ya Ruto ati reshuffling ni bure, ni bure kabisa. Hata akipenda kesho atoe hao watu wote, aende alete watu wa Sugoi awaweke wote, sababu tumezoea hiyo reshuffling yake haitusaidii kama Wakenya. Ile usaidizi ambayo inaleta ni usaidizi ya kupora nchi. Hiyo ndio tunaweza kusema kwa reshuffling. Lakini Bwana Spika, nikitaka kumalizia, kuna kitu ambaye inaendelea kwa hii nchi ambaye inafaa tuongelelee, lakini tunaiacha. Saa hii Mr. Ruto anajua vizuri ya kwamba 2027 ana njia ya kupita election akiwa na Matiang'i mbele yake. Kwa sasa hivi Matiang'i already amewekewa cases 14 ambaye anangojwa ashuke ndege achukuliwe. Hizo ndio vitu nafaa tuongelelee, si maneno na eti huyu mtu akiwekwa hapa mkicheza tutafanya kazi. Hizo ni upuzi. So Mr. President, tunataka kukuambia hivi, maneno ya kuwekelea watu cases ya kwamba ni opponent wako 2027, wacha uoga bana. Ulisema we ni Koitalel, kwa nini uko na uoga? Usiingize uoga, wacha vijana wakuje wakunyoroshe safi. Lakini kuna kitu ambaye inafaa tuiangalie sana. Zile vitu wamewekea Fred Matiang'i ni abuse of office, maneno ya judicial killing. Hii judicial killing hii, kwanza kama nataka kufunga Matiang'i aanze na deputy wake, sababu deputy wake pia wakati amekuwa Minister of Interior Kisumu, watu waliuliwa saa 1 usiku, saa 2 usiku, kama watu wako ndani ya nyumba. So hizi ni vitu ambaye zimekuwa na kila mtu ameona. Hatuongelelei maneno ya kufinya kabila moja, tunaongelelea maneno ambayo imefanyika kwa nchi yetu. So ukitaka kufunga Matiang'i juu ya judicial extrajudicial killing, anza na Kindiki pia, sababu Kindiki pia vijana wamekufa hapa kwa street, wengine wamepatikana wapi? Kwa Kware, na wale waliuliwa pale Kisumu saa 2 za usiku, au pia tunataka wawekwe kwa kitabu. Mr. Deputy President pia afunguliwe mashtaka. Hivyo ndivyo nchi itakuwa mzuri, lakini si kuselect. Na hata kama ni hivyo, nikimaliza sasa, Bwana Spika, Kenya tunajua tunabadilisha 2027 with or without Matiang'i. Tuko na mtu ambaye hajafanya makosa yoyote katika hii nchi. Huyo mtu anaitwa Maraga. Maraga hata ukimtafutia makosa gani hautapata. So utoe Matiang'i umfunge Maraga, tunamleta wewe, tutadili na wewe umundu humundu 2027. Asante.